Mchungaji Francis Vision Njoroge kutoka Worldwide Gospel Church of Kenya kwa Michael Omothai Presbytery, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo ambao ni siku ambayo amefanya kwa ajili yetu. Nashukuru pia kwa sababu tumekuwa na kipindi ambacho ni cha kusherehekea Pasaka, na Mungu wetu ni mwaminifu kwa njia zote, kwa sababu amekuwa pamoja nasi hata kwa wakati kama huu. Na asubuhi ya leo kwa sababu Mungu ametupatia kipindi ambacho tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nina ujumbe ambao ni wa kukutia moyo na pia wa kukupatia changamoto kama mtu wa Mungu, na tunatoa somo letu katika kitabu cha Yohana 20:19 mpaka 22, na kichwa cha ujumbe wetu ni kwamba Yesu Kristo amefufuka. Kwa hivyo ningetaka kusoma kutoka kwa maandiko katika kitabu cha Yohana 20:19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, mlango umefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawafufia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Katika maandiko haya tunaona mambo manne ambayo imejidhihirisha, na jambo la kwanza ni kwamba kwa ajili ya kuogopa Wayahudi, wanafunzi wa Yesu wakawa wamekutanika pahali pamoja na wamefunga milango. Jambo la pili, Yesu Kristo akaja akasimama miongoni mwao na akasema, amani iwe nanyi. Jambo la tatu, wakati aliwaambia haya, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Na jambo la nne, Biblia inasema ya kwamba then the disciples were glad when they saw the Lord, kwamba wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Wapendwa, linasema nini asubuhi ya leo? Ya kwamba hatustahili kuwa na uoga kwa sababu Yesu Kristo amefufuka. Jambo la pili ni kwamba Yesu Kristo anaweza kusimama pahali popote katika hali zetu zote na kunena neno la amani katika jina la Yesu Kristo. Na pia huyu Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba yeye hayuko kaburini, yeye amefufuka, na ndio sababu anaonyesha wanafunzi wake mikono yake na ubavu wake. Na ndugu na dada zangu, inapasa kwamba tukafurahie kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Asubuhi hiyo ya leo kuna vipawa vitatu ambao Yesu Kristo aliwapa wanafunzi wake baada ya kufufuka. Na tunaona mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni amani. The Bible says in the book of John 14 and 27, "Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world give, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid." Bwana wetu asifiwe. Yesu Kristo anasema ya kwamba amani yake atuachia, amani yake atupa. Si kama vile dunia inapeana amani, kwa sababu amani ya dunia ni cosmetic, ni amani ambayo haiwezi kusimama mpaka mwisho. Ni imani ambayo ni circumstantial, ni amani ya hali. Na kwa hivyo Yesu Kristo akapatia wanafunzi wake amani, akawaachia amani. Na hiyo ndiyo pia Ametuachia hata siku ya leo. Katika hali zote, wacha tuwe na amani. Amani, Biblia inasema ya kwamba inafanya kazi, na Biblia inasema katika Matthew 5 and verse 9, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the Son of God." When we have peace, then we are able to make peace. Tukiwa na amani, tunaweza kusaidia hata watu wengine wawe na amani, na kwa njia hiyo tutajulikana kama wana wa Mungu. Jambo la pili ambayo Yesu Kristo alipatia wanafunzi wake, aliwapatia purpose, aliwapatia kusudi la kuishi. Biblia inasema ya kwamba "As the Father has sent me, I also sent you." That is John 17 and verse 18. Na Biblia inasema, "As you sent me into the world," kama vile ulivyonituma duniani, hivi ndivyo pia nawatuma wanafunzi wangu. "I also sent them into the world." Na Biblia inasema katika Matthew 28 and verse 18, "Go ye into all the world and preach the gospel." Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tunaweza kumshukuru Mungu kwamba tuna kusudi la kuishi, na kusudi hili ni kwamba tuende duniani tukahubiri habari njema, na hilo ni jambo la kufurahia katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la tatu, Yesu Kristo akawapatia kipawa kingine, na Biblia inasema ya kwamba he breathed on them and said to them, "Receive the Holy Spirit." Yesu Kristo akawapulizia na akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu." Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba, "But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and even to the uttermost part of the earth." Wapendwa, hatuwezi kuhubiri habari njema, hatuwezi kuwa mashuhuda kama hatuna nguvu za Roho Mtakatifu, na ndio sababu Yesu Kristo akawapulizia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu." Ndugu na dada zangu, asubuhi ya leo ningetaka tujue kwamba kama kanisa tuko na jukumu maalum. We have a supreme task, na hii jukumu kuu ni kwamba tuhubiri Injili na tulete mioyo kwa Kristo Yesu. Wapendwa, wakati huu hata wakati tunakaa manyumbani, wakati tunakaa tukiweka social distance, hebu tusisahau that we have a mandate and a solution to all men. Kile ambacho tuko nacho ambacho tumepewa na Yesu Kristo wokovu, ningetaka kusema ya kwamba ni mamlaka, ni uweza ambao tumepewa ili tuwe jawabu kwa shida na matatizo ya wanadamu. Yesu Kristo akasema ya kwamba ishara hizi zitawafuata waaminio. Watawafukuza mapepo, watanena kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakikunywa kitu ambacho kingewadhuru hakitawafanya vibaya, na wataweka mikono yao kwa wagonjwa na watapokea uponyaji. Unaweza kuona kwamba kuna mandate kubwa ambao kanisa limepewa. Kwa hivyo hata tunapokaa nyumbani tusisahau ya kwamba Yesu Kristo bado anatutazamia, na hii ndiyo sababu I want to say this is why Jesus has risen, to make sure that all this happen. Wapendwa, Yesu Kristo amefufuka na ili akahakikisha ya kwamba haya yote yanatendeka. Na katika kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 28 mstari wa 20 akawaambia wanafunzi wake, "Tazameni, I am with you always, even to the end of the age." Lo, I am with you always, even to the end of the age. Kwa hivyo Yesu Kristo amefufuka na ili akaandamane pamoja nasi katika ulimwengu huu tunapohubiri Injili. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 16:20 ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipoenenda Bwana naye alitembea pamoja na wao akidhihirisha na akiweka muhuri yale maneno yote waliokuwa wakiyahubiri, ikifuatwa na ishara. Kwa hivyo asubuhi ya leo wapendwa, hebu tujue ya kwamba Jesus is risen, na vile amefufuka, amefufuka ili atutazame na akituangalia na akitutumainia ya kwamba hatutakuwa watu wenye hofu, tutakuwa watu ambao wanahubiri Injili hata kwa wakati kama huu. Ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie wewe ndugu, akusaidie wewe dada, ya kwamba hata ukiwa nyumbani ukipata nafasi yoyote, kwa sababu Yesu Kristo amefufuka na ako pamoja na wewe, hubiri habari njema. Paulo akamwambia Timotheo ya kwamba hubiri hili neno kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa. Ningetaka kukuombea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akupe amani. Ningetaka kukuombea kwamba Mungu akupe makusudi. Ningetaka kukuombea kwamba Mungu akakupe nguvu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Baba Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu wa amani na wewe ndiye unayepeana amani. Amani hiyo Bwana ndiyo nawaombea wandugu na wadada asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea pia kwamba watakuwa na makusudi katika maisha. O Bwana, kadiri ya mapenzi yako, weka makusudi ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Pia nawaombea nguvu za Roho Mtakatifu ili wakaweze kuenenda na kuhubiri habari njema mahali popote kwa utukufu na sifa za jina lako. Bariki familia zetu, bariki kazi za mikono yetu, bariki Bwana maisha yetu, maana wewe tunakutumainia. Tuombea hata nchi yetu ukaibariki, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi nimeomba na hata kuamini, na kila mtu aseme amen. Amen. God bless you. Shalom. Till we meet again. Amen.